Nitaka niulize leo mmeleta malalamishi, lakini yeye anasema afuatwe kwenye ofisi yake Kinango, na hali analipwa mshahara ahudumie hata wale walio mashinani. Hata nimepita hapo
Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba muende wenyewe mkajione, ndio mpate ule ushahidi kamili. Hata msiambiwe tu kuwa kumezibwa. Nende twendeni pale mkajionee wenyewe ile hali iliyo pale
eh? Manake sasa mimi nashindwa hata vile ambavyo hili jambo zima linavyoendelea. Kusema ule ukweli, sisi tulipiga kura ili iwe huduma zitafikia yule mwananchi wa chini pale mashinani, na tukapitisha katiba mpya ambapo
bandarini Mkupe, muone ile hali ilivyo kwa vijana wa bodaboda, kwa madau na boti. Kuna jipira pale limewekwa pale, mchukue picha wenyewe mjionee vile wamezibaziba njia pale, alafu uone vile abiria wanavyopakiwa na boti. Je, boti iko na dau pengine liko juu juu, boti iko na mashine, ikienda ikigonga mpira kule, kweli hapo kutakuwa ni itahari, watu watakufa bure hapo.
basi hata afadhali hiyo serikali ya kitambo basi hata bila hiyo katiba. Maana kama leo mimi nitatoka hapa nende Kinango hata nenda muona DCC. DCC si aje hapa na ana gari na ana kila kitu. Ha? Sasa basi ni harakishe, sivyo nyinyi wananchi mtachukua hatua, na hatua ni mradi usimame mpaka tuelewa.
Tuelewane.
Full stop. Sasa wale wale wa mashinani watoke hapo wamfuate huko. Kwa hivyo kama tuna shida twende kwa Uhuru. Uhuru hawezi kuja hapa.
Wala pesa
Kama Uhuru yuaje mpaka hapa mashinani kwa wananchi, ye nani hawezi kutoka Kinango akaja hapa kwa hao watu?
itakuwa Hata usafiri anao.
Na usafiri hata gari anayo.
Usafiri anao, gari ya hapo iko nini
Mbona akiitwa na ile kampuni ya Jambio pale, huwa ile ikimuita hata yajasimamia minazi inaangushwa akiangalia.
kabisa.
Eh? Lakini leo mwananchi yuko na genuine concern. Huyu mwananchi ni paka akufate huko Kinango. Na kazi waifanya hivyo huko ama umekuja anzia hapa kwa sababu ana matatizo? Sawa, ni uje mashinani, uje usikize wananchi.
Chifu na upapame tukapiga geri.
Ngozani muyazee gano maneno nabo mazunguluka ama sisi yenye kura tunakiriwa zunguluke sisi zenze anabomoka zao tuwani ambe abomoka zao nina siwatsa kuna viongozi sisiwatsa kuna viongozi kwa saidike sasa mimi vino abomoka zao nini ni hao ni ya chifu abambira kwa kama ndo zikuzania ni mwenga sasa mimi sina kwa zulupa ndo kati wewe ni chifu asemo ndaenda zeta sanu safiri na safiri.
Chifu ni mwanadamu kama wewe na kama mimi, ni kitu tumuombe, sawa? Kwa sababu mimi huwa nasisitiza kila siku, diplomasia ni kitu kimoja cha muhimu sana. Limradi amekuja ametoka nje, hata kuongea na sisi ana uwezo wa kuongea na sisi, lakini lazima tuwe wastaarabu. Vitu vingine vinafuatwa kwa njia ile ambayo kwamba unamwelewesha anaelewa. Ama Madam Chief na Assistant Chief si bodaboda peke yake, lakini unaona wengi wapo hapa ni bodaboda, lakini kuna watu wa BMU hapa, kuna watu wa boats wako hapa, na ni kwamba kilio kikubwa chao wanatamani kama wangepata msukumo kutoka kwako, basi ni wa kuonyesha kwamba utawasiliana nao ili hali na sisi tukienda, lakini mambo yao yaweze kunyoka, sababu hawana imani kwamba watalipwa. Na kwenye uchunguzi ama utafiti uliofanywa na wa kimazingira ni kwamba bodaboda, BMU ambaye ni mvuvi na watu wa boats wote wataathirika. Kwa hiyo lao kubwa ni kwamba wamesign form, lakini kufikia mpaka sasa hivi hawaelewi watapata malipo namna gani, maana wamekwama, hawaelewi kabisa. Na kwa mtu mwingine yeyote vile, hicho ndicho kilio kikubwa ambacho kwamba kazi inaendelea, hawa kazi inaendelea, yao inaendelea kufa mpaka barabara itakapokamilika itakuwa hiyo yao imekufa kabisa. Kwa hivyo wanaomba kwamba hili swala litatatuliwaje kwa upole na kwa taratibu, labda tu upate fursa madamu wape mwelekeo kidogo, halafu na imani tutaondoka hapa, mimi hata wao, tukiwa kwamba tunajua tukitoka hapa madam atatusaidia hivi na sisi tutapiga mbio kwenda hii, ama sivyo?
Kuna watu wa mashamba na miti hawajalipwa pia.
Mimi ndo hao wote kwa ujumla.
Kilio chenu tumekipokea na wale ambao mmewatuma hapa ndani wametuelezea, na sisi tuko sana ofisi husika kuu ya DCC kuwa mpaka sasa najua kwamba mko hapa, na akatuambia waambie kuja wapi kwangu, mimi nami niko tayari kuwapokea na kuwasikiliza, tutatue shida zao.
Sasa mimi itachukua muda gani? Kwa sababu upande wetu sisi wale jamaa walichimba shimo kule kwa barabara, tukamaliza kama 5 hours jana, hatufanyi kazi. Tulijaribu kuwaelezea na hakuna lolote walifanya kule. Ile njia ambayo walitupea, kuna jamaa waliweka tena matingatinga yao pale, wanasema sisi tunainua vyuma, atakayegongwa na chuma hapa sisi hatulijui. So ilikuwa tuwaambie tu ofisi kama ile njia hawatafungua kule, Sisi tukadili nao wale jamaa fungue ile njia, kwa sababu pikipiki ni za mikopo. Sasa kama utasimamisha kama 5 hours ufanye kazi, utatafuta pesa ya kula ama ya kulipa pikipiki? Na sisi hatutaruhusu pikipiki ziende, kwa sababu mimi nilicheza America kama miezi 6 kutafuta 20,000 nikachukue bike. Sasa hii bike iondoke tu kwa sababu ya kuwa umefunga njia kabla hujatoa nchi. So ni ofisi sasa hii kama itatupa go ahead yoyote, tukadili na wale jamaa. Vijana watusimamisha, na sasa hii leo kazi kule haiendi. Anakwambia eti stage yetu iwe nje ya ile kazi yao. Unaona ile ni distance kutoka hapa mpaka Maloloni. Na ataweza beba kreti ya tomato kutoka hapo mpaka kule akafunge na bike. Hiyo inawezekana kweli?
Ndio tunaulizia kwamba
Walichimba shimo kote kote, sasa hakuna. So ukisema sasa watu waende kwa sijui ni DCC, sijui ni Kinango huko, kitambo tuende Kinango tunapoteza tena muda, na wale jamaa tayari walishafunga barabara kule. So kama ofisi itachukua action yoyote, wakaelezee wale jamaa watupe njia sahihi. Huyo sasa kama atakuja hatakuja, kesi kazi yetu iendelee kule. Sasa kama tutapata go ahead, sisi tuende kule tu.
We ringine zuzi barabara heza kufungwa ndo awachidza mero kweve kumaanisha sini wike fujo ndo awadze mairo kwa tunahenzo toso pande ko zuru na ndo abomo kweve sinoneka fujo ndo ndakudza mwenye hiyo basi wike fujo ndo mwambireni adze yedi ya mbomu usafiri baba wa serikali si wakwe.
Pale ni malipo, situlipwe basi.
Nataka tuwe tu specific. Sisi mara nyingi tunayofanya yanatoka wapi? Yanatoka juu. Kama ni kujisunza, ni kuwasikiza, tupeleke ujumbe wapi? Juu. Hiyo ni sawa. Kama mtakaa muorodheshe zile shida zenu ama issues, specific issues, kuwa kuna shida hii na hii inahusu huyu na huyu, shida ya huyu na huyu ni hii shida, mtupatie.
DC anajua kila kitu, anajua shida zetu DC.
Sasa ndio amewaambia,
Unaona chief, DC amejua shida zetu mara nyingi, anajua kila kitu. Sasa ukisema hapa tuanze tena kutoka hapa kwenda kwa DC na he knows everything.
Nadhuruma
Huyo chief huyo DC anajua.
sasa ndio amewaambia sasa muende kwa kwake ofisini mkamuone.
Alafu sisi tuende tena kule.
mzee kuongezera unomra kama pangwa serikali kamanyiro ndachira kwa mashamba gatu kamanyiro ndachira ndabananga miyo yatu tasisi tena mbo
Amewaambia muende muonane na DCC.
Unajua haya mambo yanasumbua.
tunadhulumiwa le tena babo natwa tena mwimwi na mwimwi tamaneno gapangwa ni mwimwi mutu we sisi unadhulumika kama viongozi unotoka tena mwika zenu tuwa
Sisi tumekuja kwenu mtusaidie nyinyi viongozi wetu. Kama yule DC atakuja kule atueleze tutalipwa lini.
ni utuwe sisi tuwe asambia no kazi utuwa na ndimwe abomu ishamna bopiga simu baadaye mbopiga simu sinaona piga atu ziloni kuko ndo mndano
Sasa suluhisho ikifika jioni kabla jamaa hajakuja, tunadili na wale jamaa kule.
Hapa kuna maneno
atakudzaenya ndo tafukaneni sino atakudzaenya baadaye tuwadze hangwapigira anapiga simu yani sino wapakaro zilakwana magulu dzudza kuko ketosafirisi wakwe nadze na gari chasisi tena upande mtuwe kuko hango jani kuko mndasikira paka mudze mwe kumba mnabembele sana mwe hebu ndeni anadzaenya
Ah, yeye mwenyewe baraka yake fujo ndo wapi? Ndaterera lero kupa mavi kule njira tu jamaa.
Nafikiri mmechukua njia sawa ya kuja kutembea mara ya pili kwa ofisi ya chief. Majukumu ambayo mnapaswa mkumbuke ni kuwa lazima mutengeze list za kuwa kuna ushahidi mnautengeza kwamba nyinyi ni waathiriwa. Sawa, mnasema DC ni nani? Huyo DCC anajua kila kitu, anajua kila kitu.
Anajua hata sasa amekuwa huko chini Minazini.
Lakini tujipeni majukumu ya kuwa labda sasa hii imefika wakati watu wale wameathirika, sasa mutengeze list na ushahidi kabisa kwamba mimi ni fulani fulani, mzee waitwa nani? Mimi ni Juma Mwinyi. Nini shida yangu ni kuwa nimepewa nimeathirika kwa I mean plot yangu labda ina jina la mtu mwingine hivyo. Simply kama ni makaratasi yatakuwa manne, lakini kila issue na majina ya ushahidi. Nafikiri kunao watu labda washalipwa na washaondoka ama washaathirika na hawataki labda kudai serikali, lakini kuna nyinyi mlioathirika mnasikia uchungu na bado hali zenu hamujui. Basi jipeni haya majukumu, muamue mtayafanya mpaka lini, mumletee chifu hiyo list.
Mimi kitu ambacho nakuomba madam.
Muonaje? Mkimletea yeye sasa mikutano ya yeye kumhusisha yeye, atakuwa na nguvu ya kuwa mshampa list ya kuwa mimi ni Juma fulani, huyu ni mama nani, huyu ni mama fulani, yeye ni mwathiriwa wa hichi, huyu ni mwathiriwa wa hiki. Hiyo list muitengeze, mujipe majukumu kama wananchi.
Ni sawa tutajipa.
Mumwambie madam kama mutarudi siku gani, mulete hiyo list. Mimi nafikiri way forward ni hiyo, ili mupate kuwa na ile bidii ya kuwa mnajaribu kujitetea kwa kufanya mambo yakiwa kwa uwazi na ushahidi upo.
Mimi nafikiri nilikuwa na
Katiba mpya ambapo ilikuwa ile katiba ni ilinde hata maslahi ya yule mwananchi aliye pale mashinani. Basi hata afadhali hiyo serikali ya kitambo, basi hata bila hiyo katiba. Maana kama leo mimi nitatoka hapa nende Kinango, hata nenda muona DCC. DCC si aje hapa na ana gari na ana kila kitu.
Ha? Sasa basi ni harakishe, sivyo nyinyi wananchi mtachukua hatua, na hatua ni mradi usimame mpaka tuelewa.
Tuelewane.
Full stop.
Kuongezea bwana, mimi nilikuwa nawaomba nyinyi muende tafadhali, nilikuwa nawaomba lakini nyinyi mliokuja ambao pia mnatusaidia kwamba twende pale bandarini Mkupe muone ile hali ilivyo kwa vijana wa bodaboda, kwa madau na boti. Kuna jipira pale limewekwa pale, mchukue picha wenyewe mjionee vile wamezibaziba njia pale, alafu uone vile abiria wanavyopakiwa na boti. Je, boti iko na dau pengine liko juu juu, boti iko na mashine, ikienda ikigonga mpira kule, kweli hapo kutakosini itahari, watu watakufa bure hapo. So muende wenyewe, msisikie tu kwamba kuna Mkupe kumezibwazibwa. Mimi nilikuwa nawaombeni kwamba twendeni pale Mkupe mukaone, niwaonyeshe kwanza bandari yetu ya watu wa madau ilikuwa wapi, alafu walipo tutoa pale wakatupeleka hapo pale walipotupeleka pia napo wameleta mameli, wameleta hizi matagi, wameleta boats. So pale kutoka maji yakiwa yanaenda hivyo, ujue wewe sasa ni utoke hivyo upelekwe chini huko karibu Mikadini huko. Sasa mtu wa dau anapata shida kwenda kule.
Hata nimepita hapo.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba muende wenyewe mkajionee, ndio mpate ule ushahidi kamili. Hata msiambiwe tu kuwa kumezibwa. Nende twendeni pale mkajionee wenyewe ile hali iliyo pale, mjue kwamba kuna shida gani. Mkienda kule muwe mna ushahidi kamili.
Sawa.
Nilikuwa naomba hivyo.
Sawa, sawa, tuende.
Wewe habari ndako chini.
Anawambira hamba.
Kwani kuna kufungwa na
Mazana twagomba bano.
Sererani mwende nyumba ina makulu. Wapangana.
Sererani beba, sererani.
Wala
Serious, mimba na
Ha?
Sike fujo bana.
Dereva ndo nakale msana wangu. Kala zimriba ngomba kumechako.
Kala zimriba kwa
Sambi wewe.
Yoterana mapagazane tsuma.
Rama Ali Ziswa ambaye ni mwana bodaboda Tsunza. Naona toka huu mradi uanze, hawa jamaa walianza kusumbua kutoka kule juu. Na sasa hivi wakatupea hii njia hapa, akasema tutumie hii njia kwenda stage yetu kule. Na kufikia jana tulikuwa tumeagree kuwa wasifunge hii barabara mpaka watupee barabara nyingine ya kupita kuenda stage. Lakini hiyo ikashindikana, wakachimba huu mtaro hapa na wakachimba mtaro mwingine kule. Na tukapata yule mhusika ambaye ni wa huko ground, yeye akasema alipea contract 365 toka mwaka jana, au ashatengeneza barabara bodaboda kwenda kule stage. Na hiyo pia ikashindikana. Na jana yeye mwenyewe akarudi tena akasema alimpea mwingine kazi ambaye alikuwa aniangalia hiyo kazi huku itengenezwe hiyo barabara kufika kule. Na akasema kufikia kesho kama saa 3 kazi itakuwa ishaanza. Akatupea gunia kule akasema tutengeneze barabara yetu ya kuingia hapo karibu na stage. Tukagree ni sawa tutamalizia hiyo huko, lakini huku naye atatengeneza, na kufikia paka sasa hii bado haijatokea mwelekeo. Ile njia ambayo alitupea kule jana tupitie, wale jamaa sili bado wanainua krini zao pale, kuna vyuma vinabebwa kwa sasa itakuwa ni hatari kiupande wetu. So mpaka sasa hii hatujajua tupitie wapi kwenda stage, na hakuna yeyote ambaye amefika hapa.
Okay, sasa kama wewe kama mwendesha bodaboda, wewe ni mkazi wa Tsunza.
Ndio
Okay, huu mradi huu unaona una muhimu kweli?
huu mradi kufikia hivi sasa, hapo mwanzo tulielewa uko na muhimu kwetu, lakini kufikia sasa hauna muhimu kwetu, kwa sababu kama ni muhimu ni ndio huu ambao kama ni mashimo kuchimbwa, baiki zetu si ni za mikopo, na stili bado jana tulisimama karibu masaa 5 hapa, hakuna kazi inaendelea. Na sasa hii pia hiyo njia ambayo alitupea hivyo hivyo iko na mchanga, baiki haiwezi pita kule.
Okay, labda pengine mmepata nafasi kueleza viongozi wenu wa chini, pengine kama ni MCA, chief, labda ward admin, watu kama hao mshazungumza nao?
Kutokea kama kwa chief mpaka hii leo tumefika kwa chief tukamwelezea na ameshindwa kufika hapa. MCA jana alipita na hii njia, hata hiyo 365 naona kichwa ndio mtoto wa MCA, na alipitia hii njia jana MCA akatuona tunapata tabu na hakuongea lolote hapa, akapita zake akaenda kwake huko. Hakuna kitu ambacho amechukua action. Kama ni mbunge tuko naye tu hapa juu, lakini pia yeye siku hizi amegeuza njia, haizi pitia tena huku. Tunaenda tukimfuata, nasema nitawajengea stage, nitawajengea stage, mpaka sasa hii hakuna stage imejengwa.
So nyinyi kama wakazi wa bodaboda ambao pengine mna pikipiki zenu za kukodisha, pikipiki zenu za loan, labda endapo swala kama hili litatokea, litaendelea, ni hatua gani labda pengine mnafikiria kuifanya?
Sema tse wewe, sema kunusu nusu. Kama vya tumiani. Jama kwenda
Sasa hii hapa tunaona hatua ya kufanya. Wale wenzetu wa mashamba kule walianza kuweka fujo, ndio viongozi wakatoka Kinango wakakuja huko wakafanya. So sasa hii pia sisi tumeona njia ya kufanya, serikali yetu ni ufanye fujo mwanzo, ndio jamaa kama ni kuja kutusaidia wafike hapa. Juu mashamba waliweka magongo, jamaa wakaja wakalipa. Sasa hii pia sisi tumeangalia, tumewafuata na upole kutokea mwanzo walianza kuweka mawe huko, tukavumiliana hii shida mpaka kufika huko chini, lakini sasa hii hakuna action. So pia sisi kama wana bodaboda tuna sasa hii haturudi nyuma. Kama ni fujo pia sisi tuweke ili mwafaka utokee.
Okay, so thank you.
Mimi naitwa Peter Tsuma, mkazi wa Tsunza, ambao tunafanya tu kazi ya bodaboda.
Okay, labda tuelezee kunaendelea nini katika eneo la Tsunza sasa hivi, ama nyinyi kama bodaboda mmeathirika na nini?
Sisi kama bodaboda tunaathirika haswa mambo mengi sana. Kwanza tunaanza na vumbi. Hii vumbi inatuathiri kiasi kikubwa kuwa sababu magari pale unapofuatana na magari, huwa ukiwa uko nyuma bodaboda sana sana anaumia. Hata pengine unaweza sababisha hata ajali, sababu kuangusha abiria, sababu huoni uko mbele ama mkagongana na mwenzako. So hiyo vumbi pia ni kitu ambayo iko mbele sana, sababu barabara haimwaliwi maji. Kitu ingine pia stage yetu hapa tulipo, ambapo tuna stage, barabara inaondoka inapitia hapo. Sasa hapo sioni kama patakuwa mahali ya kuwa bodaboda aegeshe ili apate abiria, hiyo itakuwa ngumu. So stage hapa itaondoka, pengine labda ikitoka hapa inaenda kama kilomita 3 ama 4 ndio tuanzishe stage huko. So hiyo inatuathiri, inakuwa hatuna wateja ambao hatasimama hapo eneo hiyo.
Labda kama bodaboda wewe sasa hivi umeona umeingia hasara kiwango gani cha tangu huu mradi uanze?
Hasara ipo. Kwanza wateja wengi hawapitii na hii njia, sababu hii njia wanasema kwanza iko slow, sababu pengine mtu wa boti alete abiria kutoka ng'ambo ya pili kuja huku, hiyo inakuwa ngumu. Hiyo maana atasema anachukua abiria, mara pameegesha hizo meli, hiyo crane ziko hapo. Sasa inakuwa ngumu kidogo, mpaka subiri wamalize shughuli yao ndio boti Ikuje tuletee wateja, si tubebe.
Je, unahisi kama kuna viongozi ambao wako katika eneo lako ambao wanakusaidia ama?
Viongozi wako na mara nyingi tuliwafuata tukawaelezea, wanajua hali, lakini hivyo hivyo bado ni kambe hawajatutekelezea vile ambavyo tunataka, hawana ule msukumo kabisa.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba viongozi na wenye kampuni ni watu wanashirikiana?
Siwezi jua, lakini pengine wanashirikiana, sababu sisi kama kitu tumemwambia kiongozi wetu atusaidie, na mwenye kampuni yuko naye karibu, anajuana, si ni kama wanashirikiana tu.
Endapo malalamishi yenu hayatasikizwa, nyinyi kama kuna hatua gani mtachukua?
Sisi kama malalamishi yetu kama bodaboda hatasikizwa, basi tutaendelea hivi kuweka fujo mpaka pale wakati tutapokusikizwa, na sisi tutatulia.
Kwa hiyo mko tayari kuweka fujo mwaka mzima?
Sisi tuko tayari kuweka fujo.
Utaona faida hiyo kuweka fujo mwaka mzima? Pikipiki itakuja chukuliwa?
Si kwamba pikipiki itakuja kuchukuliwa, watu wengine pia watatuona pia sisi fujo zetu ni za haki, ndio maana tutakuwa tunafanya hivyo sababu tupate mwelekeo.
Kwa majina naitwa Rama Ali Ziswa, mkazi wa Tsunza, nafanya kama bodaboda Lutangani Maguzoni. Na kinachotokea huku ni barabara kufungwa na mpaka sasa hatujapata mwelekeo wowote.
Nani anafunga barabara?
Wanaofunga barabara ni hiyo watu wa contract ya Fujita kutoka hiyo Dongo Kundu bypass ndio imetufungia hiyo barabara.
Labda mmeathirika na vipi kufungiwa barabara?
Kufungiwa barabara kutoka saa hii hatufanyi tena kazi. Jana tulisimama zaidi ya masaa 5 sasa kutoka asubuhi kazi haiendi, maana njia ambayo walitupea kuna crane zimesimama hapo, hatuwezi pitia hiyo njia.
Labda pengine kwa viongozi wenu wa kisiasa, viongozi wa serikali mnawaambiaje?
Kwa viongozi wa serikali sasa hii tunawaambia toka juzi tunaimba hiyo nyimbo sasa hii na hakuna yote ambaye alifika hapa. Kama ni MCA anapitia hapa, kama ni mbunge yuko karibu tu hapa naye hajatokea mwafaka wowote. So ile solution ambayo sisi tunachukua, tunataka tuchukue kama wale watu wa mashamba ambao walichukua. Wenzetu waliweka magongo wakalipwa. Na sasa hii pia sisi tunataka kama ni kuweka magongo kufunga hii barabara yao wasipite nao, kama ni kazi yao isiendelee na yetu pia isiendelee mpaka suluhisho pale itakapotokea.
Hapa ndio hii ndio Mkupe sasa, ambapo mababu zetu na mababa mpaka ndio sisi tulikuwa tunatumia hii njia kuvuka hapa. Watu wote hapa wa Kinango wanaopitia na hii Gandini, njia ni hii. Kwa siku hii njia inaweza pitisha watu 800 kila siku, inapitisha watu 800, wanaenda wanafanya biashara, wengine wanaenda kufanya kazi zao kule, wanatumia hii njia kwenda huku kwao. Sasa wengine wanaenda Kinango, wengine wanaenda Matuga, wengine sehemu tofauti tofauti. Lakini huu mradi ulipokuja hapa, wakasema sasa sisi kwanza hatutaathirika na chochote hapa. Naona waliposema hatutaathirika chochote, sisi tukawa hatuna maneno. Lakini baada ya muda kidogo sasa tukaona mawe yanamwagwa. Tulikuwa tuko na banda letu ambalo tumejenga hapa. Hilo banda pia liliangushwa na tingatinga likaondolewa, ambapo sisi tuliingia gharama hilo banda kulijenga, lakini lilitolewa tu hivi kiolela, ambapo sasa hiyo bandari pia ilimwagwa mawe kama vile wewe mwenyewe unavyoona. Unaona sasa hiyo hali vile ilivyo. Kwa hivyo sasa ni kwamba sisi hapa wale watu wa Fujita na watu wa 365 ndio wakatufanyia ile njia kule ambapo unaiona wameweka vigunia mpaka pale. Sasa shida iliyo hapa kwanza, hapa tumepokonywa. Watu wa bodaboda walikuwa wakija hapa kuleta abiria, sasa hii hawaleti tena. Watu wa bodaboda hapa walikuwa hawaingii kwa mchanga, walikuwa wanapitia vizuri tu kuja hapa. Lakini sasa walipoweka hivi, imebidi sasa walikuwa wanatumia ile njia kule kuja pale, ndio watumia ile njia ambayo iliwekwa na watu wa Fujita na 365. Sasa pia unaona kama vile ulivyoona pale, hiyo njia wanaopitia watu wa pikipiki ama bodabodas, Hiyo njia pia imechimbwa mitaro juzi juzi. Kuna jamaa alikuwa amesema atatutolea njia kwenda huko, unaona, mpaka tushike kule Mbuyuni, lakini hiyo njia tulishtukia tu tayari kwamba hapo mitaro imechimbwa. Tulipofuata pale na watu wa bodaboda ni vipi, wakasema wacha tuwatengenezee tu pahali padogo pale, alafu tutaangalia mambo ya barabara. Kwa hivyo sasa ni kwamba kuwa wamesema watatutengenezea barabara kando kando mpaka kule nje, lakini hapa sisi watu wa madau, hiyo miaka yote karibu 200 hiyo ambayo wazee mababu zetu na watu fulani wengi hiyo miaka ni kama imesambaratishwa. Hapa watu wa madau si mmoja, si wawili, si watatu, ni watu wengi sana ambapo wanategemea hapa hiki kivuko kwa mapato ya watoto wao kufundisha shule, wao wenyewe pia kujimudu kwa chakula na hayo mambo yote. Tulipozungumzia hivyo ndio wakasema sasa, kwanza walisema hawa watu nyinyi hamuathiriki, watu wa Vujita walisema hapa hamtaathirika na chochote kabisa, lakini tulipoangalia hivi sasa hapa pote pamesombwa, na hata kiongozi wetu mwenyewe tulimwambia hatutaathirika, akasema hamtaathirika. Sasa hivi pameharibika hapa. Kiongozi ni
Wa bavu. Wa bavu.
Bavu na tayari wakasema kwamba hamtaathirika. Saa hii kwani hatumjui kama wewe, ngoja ngoja ngoja, kama wewe hautaathirika, pahali pako kwa kazi pameharibiwa hivi, haujaathirika kweli? Tumeathirika sisi. Sasa ni kwamba tunaomba basi serikali, kwa sababu viongozi ni kama hawaoni haya mambo yanayoendelea. Kwa hivyo sasa tunaomba sisi serikali iangalie hii hali. Ha? Alafu pale sasa ambapo hapa ambapo vile nimekwambia wale walitengenezea pale, naomba twende pale ukaone vile mwenyewe vile palivyo. Unaona, angalia neno kaangalie mwenyewe.
Ino baita chingira.
Asemwe na jina lake.
Na kama ni kupita watapita.
Ndio.
Lakini koti isiwazuie.
Ah, wewe mbona tena kuja bali.
Kondakta kidogo kidogo kidogo, nataka tupate karaa kiasi.
Niko hapa.
Nimekuona mzee.
Ni sawa.
Wewe hapo ndani ya maziwa.
Jina anaitwa Munga Samuel kutoka hapa hapa Tsunza, mzaliwa wa hapa, na vile unavyoona kutokana na hii barabara imetuaffect vizuri sana, au kwa hata vile ni kwa maana sisi tulisema kwamba kama ni maendeleo yanakuja hatuwezi tukayazuilia, lakini inatakana tufate zile njia ambazo zitakuwa ni za utaratibu, na utaratibu pale ambapo mtu atakuwa ameathirika akaweze kuangaliwa kwa ustaha. Lao la kushangaza ni kwamba pale mwanzo mwanzo walikuja wale consensus hapa wakasema kwamba kila pahala ambapo pataathirika tukapa note tukawapea. Baada ya vile wakaenda na waliporudi wakasema kwamba hatutakuwa affected hapa. Hilo lilikuwa ni jambo moja la kutushangaza sana. Ukweli wa maneno, ile biashara ilipoanza pale juu palikuwa pako na ile kibanda pale, we had a shed of our customers up there. Sasa hiyo kibanda it was demolished without our consent. We were not advertised. And then after that, that place where the pontoon is, as you see the pontoon, that is the place where we used to Ferry our people as the water comes out and then sometimes it goes up.
Twende Kiswahili tu baba, twende Kiswahili baba, twende Kiswahili.
Okay, sawa. Pale ndio pahala ambapo baada ya kuwa maji yametoka nje tulikuwa tunafika maeneo haya hapa, na vile ambavyo naona ile pantuni pale ndio ambayo ilikuwa njia yetu ya kuweka watu kutoka Mombasa na kuenda sehemu za Kwale, na baada ya kutoka Kwale na watu wengine wanaenda Mombasa. Sasa ile challenge kubwa, tukawaandikia makaratasi yetu kwamba tulikuwa tunadai compensation. Baada ya kuidai hizo karatasi ziko huko, tumepeleka karatasi nyingi, zingine tumepeleka na email. Sasa la kushangaza ni kwamba hata hivi sasa hatujaangaliwa, serikali haijatuangalia. Mpaka la kushangaza ni kwamba hata hayo mashamba yenyewe ilikuwa ni uangushe vita mwanzo ndio uwekewe pesa kwenye account, sio ni shida sasa. Sasa hiyo shida nyingine ndio hii sasa. Haya maji hapa huwa kuko na ile current ya maji vile ambavyo watu wanaenda, kama yule ndugu vile unavyomuona. Yale maji sasa yanajaa, yanatoka huku yanaelekea huku. Sasa yeye huwa anaenda opposite direction ili aende akaegeshe mahali pazuri. Sasa maji kama yanarudi yanatoka huku juu kwenye River Mwache huku, mpaka ni lazima hawa ambao wanaferi hawa watu katika hizi dau zetu ni lazima tupitie na hapa kwenye hii pantuni. Sasa hiyo kazi imekuwa ngumu, kwa maana hapa kwenye pantuni hatuwezi tukapitia na pale mpaka tuende na pale, na tukifika pale yale maji huwa yana movement ya kasi sana, yanaenda hivi juu chini.
Okay, kiufupi labda pengine mnataka nini exactly?
Vile ambavyo tunataka sasa kulingana na huu mradi vile ulivyo. Huu mradi ujue ni wa serikali na ni mkubwa, na hii biashara yetu ya kuferi watu hapa itakuwa imeenda mwisho. Ile kitu ambacho tunataka tupate malipo, yani we want to be compensated. Serikali ituangalia, maana biashara hii ndio biashara ambayo sisi tumeitegemea na tulichukua kwa vizazi vyetu. Mpaka sasa tuko na watoto wako mashule na tuko na familia, mambo yote ya kifamilia huwa tunafanyia hapa, tunapata zile pesa then tunafanya hizo biashara za kifamilia.
Mkikosa kukompensetiwa,
Sasa hapo sasa itakuwa sasa tuna maumivu, tutafanya nini? Na serikali itakuwa sasa imetuacha.
je, mko tayari kwenda kotini pengine kwa mambo kama?
Tuko tayari kama ni kotini tuko tayari kusimama nao kotini hao mabwana.
Asante.
Kosa kulipwa.
Tunatumia nguvu kadri tunavyoweza.
Kuna lingine sasa, kuna pengine ama ni basi.
Hapo pengine tena. Sisi hatutaki yale mambo ya awali hapa. Tunataka compensated. Tunataka compensated.
Mimi na wewe nani anajua kuogelea? Mzee, mimi hapa navuka pande hii.
Mimi naona pengine hao watu wana nini wa bodaboda mmoja aje azungumzie shida iliyo hapa kulingana na ule mtaro. Ile si distance mumeiona?
Si wamezungumza tayari.
Lolwani blue.
Mimi naanza kwenda.